Nafahamu unajua kwamba yako mambo mengi ambayo yanakatisha watu ndoto zao, na watu wengi wana ndoto, lakini leo nataka niangalie zaidi upande wa mwanamke, a woman. Nini au mambo yapi ambayo yanaweza kakatisha ndoto ya mwanamke? Kwa utangulizi kwa kifupi, yako mambo ambayo ni asilia niseme, au yanatokea mara kwa mara kwa watu wengi, ambayo ni nje ya haya yanayotamani kuyazungumza. Kwa mfano background au malezi au mahusiano ya mwanzoni au vitu ambavyo mtu amekuzwa kwavyo ambavyo vinaweza vikakatisha au vikawa vinamsababisha mtu akawa na tabia ambazo zinakatisha, zinasumbua ile ndoto yake au zile vision yake au ile mipango alionayo kwenye maisha. Lakini leo nataka nikupe tabia nyingine ndogo ndogo sita ambazo wanawake wengi sana wana struggle, lakini hawajui namna gani ya kutoka hapo. Kwa at least tuki-identify, tukiwaonyesha haya maeneo, kila mmoja atasema hii ni la kwangu, hii ni la kwangu, basi ngoja nishughulikie. Eneo la kwanza ni tabia ya wanawake wengi kuto kuongozwa na malengo. Tabia ya wanawake wengi kuto kuongozwa na malengo. Hii ni maeneo gani? Kuna wanawake wengi wana kiu, wana malengo, wana vision fulani fulani ambayo wameziweka katika maisha yao, lakini bahati mbaya wanashindwa kuzibreak, kuzivunja vunja katika attainable goals au malengo yanayoweza kufikika. Na hata wakiwa na haya malengo, mara nyingine wanashindwa, haya malengo yanashindwa kuwa realistic, yanashindwa kuwa halisi. Kwa mwisho wa siku wanabaki ndani yao, moyoni mwao wana kiu ya kufanya vitu fulani, wana ndoto za kuendelea sehemu fulani, lakini hawana malengo au vitu ambavyo vinaweza vikashikika vinavyowasaidia kwenda kwenye zile ndoto zao. Kwa hiyo mwisho wa siku wanabaki na ndoto zinazozungumzwa, shosti, mimi nilikuwa na mpango kufanya hivi, shosti mwaka kesho nataka kufanya hivi, lakini mwisho wa siku hawafiki kokote. Lakini eneo la pili au shida ya pili ni kutokuwa na maisha yanayoongozwa na muda. Bahati mbaya sana tunasema a plan without a time span is just a wish. Yani kuwa na lengo alafu huna muda, haulioanishi katika muda, ni matamanio mengine ya aina yote. Kwa hiyo tunakushauri au ninakushauri mwanamke, ni vizuri unapokuwa na malengo jifunze kuongozwa na muda. Weka mambo yako katika muda, weka mipango yako katika muda, jali muda. Kama unavaa saa, vaa saa kuitumia kama muda, sio kama urembo tu. Na kila unachofanya, unapiga story, unakwenda kwa fulani, fanya ukiongozwa na muda. Na unapopoteza muda, jutia ndani kwamba umepoteza muda, kwa sababu umepoteza resource maalum sana, na usione kwamba ni kitu cha kawaida kukaa kwenye mtandao kufanya mambo mengi bila kujali muda, kwa sababu muda unaopoteza una nafasi kubwa sana katika ndoto yako. Kitu cha tatu ni wanawake wengi wanakosa ujasiri, na utaweza kukubali au kukataa, lakini experience inaonyesha wanawake wengi wanakosa ujasiri. Kwa nini wanakosa ujasiri? Kwa sababu nyingi. Yawezekana namna walivyolelewa, yawezekana mahusiano yao na wazazi wao, yawezekana mahusiano yao na mpenzi, mume, boyfriend aliyewahi kuwa nao, yamkini alimuumiza hisia zake, alimuumiza ujasiri wake. Lakini wengine wamepitia baadhi ya changamoto, kubakwa, kushushiwa hadhi, domestic abuse, wameumizwa na baadhi ya mazingira ambayo yanaweza kuwasababisha kukosa ujasiri. Sasa bahati mbaya, ili kuiendea ndoto, kuna maeneo ambayo ni magumu, inahitaji jasiri kupenya, inahitaji jasiri kujaribu. Sasa kwa kukosa ujasiri, kuna fursa nyingi huwapita wanawake kwa sababu hawana ujasiri, hawana self confidence. Sababu ya nne ni kitu ambacho Kiingereza kinaitwa procrastination. Hii ni tabia ya kuahirisha ahirisha. Ukiweka mwanaume na mwanamke, mwanaume anaweza akaahirisha mara moja, mwanamke akaahirisha mara tatu, mara nne, au akaendelea kuahirisha. Lakini sio kwamba hana ndoto, sio kwamba hasemi anataka kufanya nini, anasema, lakini anaahirisha. Kilitakiwa kifanyike leo, anaahirisha. Na Waswahili wanasema kinachowezekana leo kisingoje kesho. Kama unataka kuifikia ndoto yako wewe mwanamke unayenitazama na kunisikiliza, basi acha tabia ya kuahirisha. Ukipanga fanya, weka kitu kwenye diary yako, weka kwenye mpango wako, alafu amua kukifanya. Face the road, pita kwenye hizo changamoto, lakini hakikisha unakifanya hicho kitu, hata kama unakifanya kwa dakika chache au kwa mafanikio sio makubwa sana, at least umekifanya, utaboresha mbele ya safari kuliko kuacha kukifanya.
Lakini tatizo lingine pia ni kukosa kujaribu au kukosa uthubutu. Ukimweka mtoto wa kiume hapa kuanzia wakiwa wadogo na mtoto wa kike hapa kuanzia wakiwa wadogo, anawezekana mwanamke na mwanaume wakathubutu vya kutosha, lakini the more wanavyogrow na mazingira yanavyowaface, na ndio maana nikiongea na wazazi nawaambia kuwatia moyo watoto wa kike vile vile, kuhakikisha kwamba wanaweza wakathubutu. Mtoto wa kike akue akifahamu kabisa anaweza akawa engineer, anaweza akawa pilot, anaweza akawa daktari, ili aweze kuthubutu. Tafiti zinasema ukiweka tangazo la kazi kwenye gazeti na tangazo la kazi kwenye gazeti lingine na watu wa kiume na wa kike waka apply, mtoto wa kiume au kijana wa kiume anaweza aka apply hata kama kuna quality zimeandikwa pale, anaona yeye anakosa, labda amesema mtu mwenye degree ya somo fulani, lakini yeye akaona ana degree ya sehemu nyingine, anaweza aka apply vile vile kwamba mbele kwa mbele najaribu. Lakini mwanamke atasema mpaka hakikishe ana quality zote. No way, jaribu, nenda, inawezekana kabisa ukapata, thubutu na inawezekana. Lakini sababu au tatizo la mwisho ni wanawake wengi kushindwa kudhibiti vinywa vyao, na wengi imewacost kwa sababu maneno wanayosema yanakuja kuwa backfire, yanakuja kuleta feedback mbovu, na wengi wanajutia kwa vitu ambao wamekuwa wakizungumza, alafu bahati mbaya vinakuja kuleta shida. Kwa vizuri, kama una vision au una ndoto au una maono, angalia unasema nini, unasema na nani, unamwambia nini, na je, uko tayari kulijibu hilo unalolizungumza baadaye? Uko tayari kusema? Uko tayari kulisimamia na kuargue na kurekebisha? Uko tayari kuomba msamaha kwa sababu unaweza ukakosea? Kuwa thabiti na kuwa answerable na kuwa responsible kwa maneno unayozungumza kwenye kinywa chako, kwa sababu mara nyingi wengi wamejutia sio kwa vitu walivyofanya, bali kwa vitu walivyozungumza. Na bonus nakupa ya mwisho ni kuwa makini sana na marafiki, kwa sababu wanawake wengi wanajikuta wanaongozwa na kuwafuata na kuyafanya mambo ambayo marafiki zao ndio wanataka na sio misimamo yao. They seek approval of friends, wanatafuta kukubalika na kuwaridhisha marafiki kuliko zile ndoto zao. Hizi tabia na haya maeneo yatakusaidia kuifikia ndoto yako wewe mwanamke.